Mpangilio mzuri katika biti husaidia kuleta ushindani katika soko la mziki, hasa katika kipindi hiki cha mitandao mingi ya kusikiliza nyimbo. Hivyo basi, ili wimbo wako usikilizwe kwa muda mrefu zaidi, inahitaji kuwa na mpangilio mzuri ambao hautamchosha msikilizaji wakati wa kusikiliza. Leo nitakwenda kukuonesha njia bora na mambo ya kuzingatia hasa pale utakapokuwa unapanga biti yako. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna upload video mpya. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa String Producer kwa kuniruhusu nitumie biti yake kwa ajili ya kuonesha jinsi ya kupanga biti. Nimekuwekea link ya channel yake ya YouTube kwenye description hapo inayoitwa Mwanza Beat, au unaweza kumfollow kwenye Instagram kwa jina la Mwanza Beat. Tukirudi kwenye video yetu ya leo, tuanze kwanza kwa kusikiliza idea ya beat ambayo tuko nayo siku ya leo.
Strings, the producer. Shin Clancy.
So hiyo ndio idea yetu ya siku ya leo. Kwenye FL Studio kuna feature moja ambayo huwa inasaidia sana kupanga mifumo tofauti tofauti ya beat, na kisha unachagua mfumo ambao unaotaka wewe. Ili uweze kupanga arrangement tofauti tofauti, unakuja hapa kwenye arrangement, ukiklik utaona kabisa kuna neno arrangement hili hapa. Una click hapa kwenye add one. Unaweza ukaedit jina lolote lile hapa, ukaandika jina lingine na uka create arrangement mpya. Kwa hiyo kwa mimi nitatumia arrangement namba 2 hiyo hiyo, hii hapa itasomeka arrangement 2. Kwa hiyo utaona tayari imeshatokea page mpya kabisa, lakini vinanda vyetu ni vile vile ambavyo utavitumia. Na ukitaka kurudi kwenye arrangement 1 utakuja tena hapa, itaonekana arrangement ya mwanzo, lakini arrangement mpya tutaitengeneza hapa. Kingine ambacho nakuja kufanya, kwa sababu sijasikiliza vinanda vyote ambavyo amevipiga yeye, nitakuja kuchukua vinanda vyote hivi, nitakuja kuviweka hapa ili nianze kuchagua kinanda kimoja kimoja ambacho nitakitumia kwa ajili ya kupanga. Baada ya hapo, kitu cha kwanza ambacho nitaanza nacho, nitaanza na intro. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye hii hapa alama, baadaye nita click hapa kwenye time markers, nita click add one, nitaandika intro. So hii ndio intro. Sasa intro ni kitu gani? Tunasema intro ni sehemu ya wimbo ambayo inaanza kusikika kabla ya verse, na mara nyingi huwa na urefu wa bars 4 hadi bars kama 8. So kwa kipindi hiki ambacho kuna platform nyingi sana za kusikiliza nyimbo mtandaoni, wengi huwa wanashauri intro yako isiwe ndefu sana, au jitahidi uweke intro ambayo inavutia zaidi ili kuweza kumfanya msikilizaji asicancel nyimbo yako mapema. Kumekuwa kuna tatizo kubwa sana, watu wakisikiliza nyimbo ndani ya sekunde 5 hadi 10 mtu anaicancel nyimbo kwa sababu ya intro inakuwa haivutii. Ukiweka intro yako nzuri, mara nyingi mtu anaweza akavutiwa kuendelea kusikiliza zaidi. So cha kwanza kabisa tutaanza na intro. Tutafute kinanda ambacho kinafaa kwa ajili ya intro. Tukiweke hapa, tuangalie kingine. Na nafikiri na hiki pia kinaweza kikafiti kwenye intro. Kati ya hivi vinanda viwili nafikiri tunatakiwa tuchague kinanda kimoja ambacho kinaweza kikafiti kwenye intro. Kwa mimi binafsi nahisi hiki hapa ndo kinakaa vizuri sana kwenye intro. Kwa hiyo nikisogeza hapa juu, hiki tukisogeze mbele tutakitumia huku mbele. Kwa hiyo hebu tuangalie kitu kilichopigwa huku ndani. Tuangalie, kuna hii hapa amepiga, kuna hii melody ya kwanza, ya pili na hii hapa ya tatu. So nitakachokifanya hapa, nitakuja kwenye hii hapa track yenyewe, nitakuja hapa nita click hapa split by channel. Kwa hiyo nita click hapa split by channel, baadaye zitatokea kodi zote hizo zipiga yeye. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, lakini pia kuna hii hapa. Sasa tatizo nililokuja kuliona hapa ni kwamba kodi ya kwanza kabisa inaanzia hapa.
Nitakuja ku right click hapa, baadaye nda select hizi zote, nitakuja kuzisogeza huku mbele, baadaye kitatokea kitu kama hiki hapa. Sasa hiyo ni cha kwanza ambacho nitafanya. Kingine nataka nichukue kodi moja ije kuwa mzunguko wa pili hapa. Nafikiri hii ndio inafaa zaidi. Kwa hiyo nitakuja kuziselect na hizi hapa. Kwa hiyo intro itakuwa hivi. Kingine ambacho nitakuja kukirekebisha hapa, nitakuja kwenye hii melody ya kwanza. Kama utasikia hii kodi inavuta kidogo, lakini ukija hii hapa inakata ghafla. Hebu tujaribu kuisogeza mpaka hapa tuone. Nafikiri inakuja kujazilizia na hii hapa. Sasa hii hapa tujaribu kuipunguza sauti kidogo hapa. Sasa kingine ambacho tutakuja kufanya, tuje kuangalia ni kitu gani kingine kinaweza kikakaa hapa vizuri kwenye intro. Tuangalie kitu kama hiki hapa. I think ni hivi hapa. Kwa hiyo tutakuja kuvichukua na hivi pia tutakuja kuviweka hapa. Tatizo ni lile lile, kodi ya kwanza inaanzia hapa. Kwa hiyo nitakuja pia kuzikata na hizi hapa. Nitakuja kuzipeleka huku mbele, baadaye ndaziselect zote, ndaziweka hapa. Kwa hiyo ukiplay itasikika hivi. Baada ya hapo kuna drums nilizisikia huku, nafikiri zinaweza zikafiti vizuri hapa. Hizi hapa. Kwa hiyo tutakuja kuzichukua hizi, tunakuja kuzileta na hapa. Kwa hiyo ukisikiliza intro itakuwa hivi. Sasa mpaka hapo nafikiri hakuna cha kuongezea kwenye intro, labda kuna tag nilikuwa nimeiona nafikiri. Hebu tujaribu kuiweka hapa tag kama itakaa. Ikae hapa. Tusikilize tuone.
Strings. The producer. Shin Clancy.
Tujaribu kutoa hiki kipande hapa.
Strings. The producer.
Sasa mpaka hapa inakuwa imemalizika intro. Tutakachokifanya kingine, nitakuja na right click hapa, nita click add marker, nitaandika verse. So hii ni verse ya kwanza itaanzia hapa. Sasa kwenye verse ya kwanza hapa, hebu tujaribu kuanza na drums. Nafikiri hizi hapa.
Strings. The producer.
Nafikiri na zenyewe drums hapa pia zina changamoto ile ile kama ya mzunguko wa kodi ulivyokuwa umeenda. Sasa tutakachokifanya, nitakuja ku right click hapa, baadaye nitakuja mpaka huku ndani. Tatizo lilikuwa ni kick, nafikiri kick iko aili kwenye beat 1 hapa. Kwa hiyo nitakuja nita right click hapa, nita click piano roll, alafu baadaye nitakuja kuzisogeza hii kwenye beat 1. Kwa hiyo nitakachokifanya, ukisikiliza itasikika hivi. Sasa tukirudi kwenye maana ya verse, tunasema hii ni sehemu ya wimbo ambayo inafuata baada ya intro au baada ya chorus. Mara nyingi inaanzia urefu kuanzia bars 12 mpaka bars 16. Japokuwa idadi ya bars inategemeana na aina ya wimbo pamoja na nature ya wimbo ambao unautengeneza. Kwa hiyo usifungwe sana na hizi kwamba bars 12 au 16. Unaweza kutengeneza bars zozote zile ambazo unajisikia wewe. Lakini pia hawashauri sana kuweka vitu vingi kwenye verse kwa sababu hii ndio sehemu ambayo msanii anaweka maudhui ya wimbo wake husika.
Kwa hiyo kama kueleza vitu, basi ataeleza vitu vingi kwenye verse kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ili kumpa msikilizaji ambaye atakuwa anasikiliza aweze kuelewa kile ambacho kinaimbwa, basi hawashauri kuweka vitu vingi sana kwenye verse. Nitabonyeza Control B, nafikiri mpaka hapa inatosha.
Strings the producer.
Pia hiki hapa nafikiri tatizo ni lile lile, nitakuja nitakikata hapa, nitakisogeza mbele huku, baadaye nitakuja kukiweka hapa, ukiplay itasikika hivi.
Strings the producer.
Kwa mimi binafsi sidhani kama hiki kinastahili kukaa hapa, nitakuja kukisogeza mpaka katikati ya verse hapa, yani kiasi kwamba ikisikika afu chenyewe kije kiingie katikati hapa. Kwa hiyo nitakuja kukisogeza pia na hapa. Baada ya hapo nitakachokuja kukifanya kingine, hivi vitaendelea kama kawaida hivi. Hiki kitaendelea, Control B.
Strings the producer.
Sasa baada ya hapo kingine nitakuja kutafuta kitu kingine cha kukaa hapa. Nafikiri tunahitaji bass pia. Hii hapa. Nafikiri alipiga bass nyingi nyingi. Tukisikiza hii tuchukue na hii hapa. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya ni kile kile, nitakuja kukata huku mwanzoni, nitakuja kuisogeza tena hapa mbele, na hii pia nitakuja kuikata hapa mwanzoni, nitakuja kuisogeza hapa mbele. Baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuangalia kitu kingine hapa ambacho kinaweza kukaa kwenye verse. Nafikiri hiki hapa kinakaa vizuri kwenye verse. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kukata tena hapa, nitakuja kuileta huku mbele. So hicho ndio kisehemu cha verse. Lakini kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupunguza sauti kidogo hii. Nafikiri mpaka hapo iko poa. Sasa baada ya hapo nitaangalia kingine kama kuna cha kuongezea kwenye verse hapa. Nafikiri hiki kinaweza ka sound vizuri. Hebu tuone hiki. Hii ndio ile ambayo tumeipiga kwenye intro. Nafikiri haina umuhimu hapa. Tuachane nayo hii. Na hii sidhani kama tutaitumia. Sasa tujaribu hii hapa. Kwa hiyo nitakuja kuichukua hii, hii ije kukaa hapa. Nafikiri mpaka hapo verse inakuwa imekamilika. Sidhani kama kuna kingine cha kuongezea hapo. Sasa tukirudi kwenye arrangement 1 ambayo ilikuwepo mwanzo, utagundua kuna kitu hiki hapa.
Shin Clancy.
Hii wengine wanaita pre-chorus. Ni sehemu ambayo inamuandaa msikilizaji kwa ajili ya kuisikiliza chorus. Mara nyingi hii inaanzia urefu kuanzia bars 4 mpaka bars kama 8. Husaidia sana kumuandaa msikilizaji pale anapokuwa anaingia kusikiliza verse. Sasa hebu tujaribu kutengeneza na kitu kama hiki kwenye arrangement 2.
Kwa hiyo nitakuja hapo kwenye arrangement 2, nafikiri itatakiwa kukaa hapa. Nitakachokuja kukifanya, nitaangalia sana sana zilizopigwa hapa ni drums. Kuna hii na hii, kuna hii. Nafikiri zilikuwa drums mbili tofauti. Hebu tujaribu kuichukua hii moja tuje kuileta hapa, na hii ya pili tuje kuileta hapa, lakini na hiki kipande cha tatu hebu tuje kukichukua tukilete hapa mwishoni ambapo itakuwa inaishia. Alafu tujaribu kusikiliza tuone inavyokuwa. Itakuwa hivi. Sasa nitakachokifanya, nitatafuta na kinanda kingine ambacho alikipiga kinachoendana na hiyo. Nafikiri hiki hapa ndo alikipiga hivi hivi. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya kama kawaida, nitakuja kukata kipande cha mwanzoni, nitakisogeza mbele, ita sound hivi. Sema kwa jinsi nilivyokuwa alivyokuwa amepiga yeye, hizi kodi hapa ndo zitakiwa ziwe zinaingia hapa mwishoni. Lakini kwa sababu mimi nimebadilisha hapa, ndo maana unaona hizi kodi hapa hazijaingia vizuri na huko mwishoni. Lakini si mbaya kwa sababu tunatumia kama sehemu ya mfano, na imani utakuwa umeelewa. Sasa kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuichukua hii hapa, nitakuja kuileta hapa mbele. Sasa nitakachokifanya kingine, nitakuja kuchukua hii hapa, nitakuja kuzileta hapa zote hizi, lakini hii pia itakaa hapa, itakaa na hapa. Kingine ambacho kitakaa hapa sasa, nafikiri hizi pia zitakaa hapa tena. Nitakuja kuichukua hii melody tule pia kwenye intro, pia nitakuja kuiweka hapa. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuichukua hii pia, nitakuja kuileta hapa. So hii hapa itakuwa inaitwa pre-chorus, kwa hiyo nitaandika hapa pre, lakini hii hapa itakuwa ni chorus. Sasa kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kuichukua hii hapa, itakuja kuiongezea hapa mbele, iingie kwenye chorus, ije kuongezeka kwenye chorus hapa.
Jina lolote la wimbo mara nyingi linatokea kwenye chorus. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unatakiwa kuizingatia zaidi, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunategemea msikilizaji akisikiliza basi ataikumbuka hiyo sehemu kwanza kabla hajakumbuka verse zingine ambazo amezisikiliza. Mara nyingi chorus huwa ni bars kama 8 hivi. Urefu wa bars inategemeana na tempo pia uliyotumia. Kwa mfano ukitumia tempo kubwa sana, bars 8 zinaweza zikawa ni sekunde chache sana. Kwa hiyo italazimika kuongeza tena idadi ya bars. Bars 8 inaweza isiwe sheria pia kulingana na tempo ambayo ulikuwa umeitumia wewe. Basi tuingie kwenye kipengele kingine ambacho ni verse ya pili. Verse ya pili inatakiwa ianzie hapa mbele. Sasa nitakachokifanya, nitakuja kuzichukua hizi zote, nitabonyeza Control B. Kwa hiyo nitakuwa nimeshapata verse ya pili, lakini sambamba na hilo tumalizie na outro. Kwa hiyo nita select hii chorus pia, nitabonyeza Control B. Sasa kwenye outro pia, hii ndio sehemu ambayo wimbo huwa unaishia. Lakini pia outro ina umuhimu sawa na intro kwenye wimbo, kwa sababu ukiweka vinanda vizuri kwenye outro, kuna uwezekano mtu akisikiza nyimbo yako akaja kuirudia tena kwa mara nyingine, kwa sababu ile outro inamsurprise, yani anatamani tena kurudia kitu gani nimekisikia hapa. Wengi huwa wanapenda kuweka vinanda tofauti kwenye outro, vinanda ambavyo havijapigwa sehemu yoyote unakuja kuvisikia kwenye outro. Lakini pia kuna wengine unakuta msanii anaimba, yani ni kama anakazia mashairi ambayo ameimba kwenye verse huku na chorus, anakuja kuyakazia kwenye outro. Pia huwa inasaidia sana kutake attention ya msikilizaji. Lakini pia wengine huwa wanapiga vinanda tofauti kabisa. Mfano kuna mwingine anapiga gitaa, mwingine atapiga tarumbeta ya kumalizia. Kwa hiyo ni ubunifu wako tu ambavyo wewe utaamua kufanya kwenye intro. Lakini kumbuka intro inatakiwa iwe pia inavutia zaidi ili kumfanya msikilizaji arudie tena kuisikiliza wimbo wako. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa kwenye outro, nitatoa hiki kinanda cha kwenye chorus ambacho kimepigwa. Sasa ambacho nitakuja kukifanya hapa kwenye outro, nitakuja kuichukua hii hapa, nitakuja kuiweka kwenye outro hapa. Lakini pia kingine ambacho nitakuja kufanya kwenye verse ya pili sasa, kwenye verse ya pili pia unashauriwa kuwe kuna utofauti kidogo na verse ya kwanza. Yaani mtu aje kusikia kingine kitu cha tofauti ambacho amekisikia kwenye verse ya kwanza. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja kuichukua hii hapa, nitakuja kuileta tena hapa. Kwa hiyo kitu ambacho kitatokea kwenye verse ya pili ni hiki hapa. Kitu ambacho kwenye verse ya kwanza huku hakikuwepo. Nafikiri hata hii hapa tuizilete hapa, ije kukaa hapa, alafu tujaribishe kuichukua hii tuilete hapa. Nafikiri hiki tukitoe kwenye verse ya pili kisikike hiki hapa. Sasa hapa kuna hii hapa melody hii inaingiliana sana na hii hapa. So kuna muingiliano wa hizi wa hizi melody mbili ni kama zinalia sehemu moja. So unaweza kutumia njia ya kupani kuzitofautisha hizi sehemu zilie sehemu tofauti. Hiyo ni mbinu ambayo unaweza kaitumia kufanya vitu vinavyolia sehemu moja vilie kwa wakati mmoja. Unaweza kupani au unaweza kutumia side chain, kimoja kilie juu, kingine kilie chini. Kulingana na muda sitaweza kufanya hiyo, lakini ni ushauri tu nimeamua kuutoa ili kama utakuja kukutana na tatizo kama hilo basi ujue namna ya kulitatua. Kwa hiyo hii ndio mfano wa jinsi ambavyo unaweza kupanga beat, lakini pia huu ni kama mwanzo tu. Unaweza ukarekebisha vitu vingi sana kadri kulingana na wewe mwenyewe ambavyo una feel. Hii ukishapanga hivi sasa ndio sehemu yako ya kuanza kuadi. Kwa mfano kuna vitu kama transition, hizi sehemu ambazo una introduce kitu kipya. Je, unaweka vitu gani vinavyoweza kusaidia kuingia kwenye hii sehemu? Kuna vitu vingine kwenye drops kama hizi hapa, sehemu ambapo beat ina zote zinakutana hapa. Lazima uweke kuna kitu ambacho kinaweza kikaviglue vyote kwa pamoja hapa. Kuna wengine wanapenda kuweka zile crash, nafikiri wanapenda kuweka crash maeneo kama haya. So ni wewe mwenyewe ubunifu wako ambapo unakutuma ufanye, basi fanya kile ambacho wewe unakuwa comfortable zaidi kukifanya. Basi hii ndo ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo, lakini pia nikukumbushe kwamba hii beat ametengeneza mwanangu mmoja anaitwa Strings Producer. Unaweza kumfollow kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Mwanza Beats, au click kwenye description hapo nimekuwekea link ya channel yake ya YouTube inaitwa pia Mwanza Beats. Nikichukua hizi zote nitakuja kuzisogeza hapa mbele. Kizuri zaidi ni kwamba kwenye FL Studio hizi ulizoziandika hapo unaweza ukazishift wewe mwenyewe sehemu ambayo unataka uzikae. Kwa hiyo ndio kilichotokea hapa. Sasa kingine ambacho alikifanya yeye, tukija kwenye arrangement 1 huku utagundua kuna hizi hapa automation ilikuwa amezitengeneza. Hebu na sisi tuzichukue hizi automation tuje kuzidondoshea kwenye arrangement yetu kule. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye automation, baadaye nitazichukua zote hizi mbili nitakuja kuzidondoshea hapa. Sasa tukichukua hii hapa tukaja tukaisogeza huku hadi mwishoni, kwa sababu hatujui ni kiasi gani alikuwa ameweka yeye, tutakuja tutaicopy hii ya kwanza, tutakuja kupaste huku mwishoni. Kwa hiyo utaona imeshakaa level, na hii pia itakuwa hivyo hivyo. Nadhani level ilikuwa sawa. Kwa hiyo nitakachokuja kifanya pia nitakuja kuchukua hapa, nitakuja kupaste pia hapa. Kwa hiyo tukisikiliza idea nzima ya beat itakaposikika, kabla sijaiplay naomba nichukue hii tag. Kwa hiyo sasa hebu tusikilize kitu ambacho tumekipata kwa siku ya leo.
Strings, the producer. Strings, the producer.
So hicho ndicho ambacho tumekipata kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kutazama video hii, lakini pia nikukumbushe kama bado basi bonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiclick itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Aroncademy. Thanks for watching, see you.